Tutakwenda kujifunza moja kwa moja katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 16. Anayeandika aandike hivi: usilie kwa sababu Bwana yuko upande wako. Haleluya! Usilie kwa sababu Bwana yuko upande wako. Haleluya! Huyu anayo nguvu ya kukufuta machozi. Huyo nguvu anayo ya kuondolea mambo yanayokusumbua. Huyo anayo nguvu ya kukupa mtoto kama huna. Haleluya! Mwambie jirani yako usilie, Bwana yuko upande wako. Hata wangekucheka, hata wangekubeza, hata wangekusema, hata wangekutukana, usilie, maana Bwana yuko upande wako. Mpigie Bwana makofi. Ninampenda sana Bwana Yesu, maana ametutoa mbali. Ametutoa kwenye mazingira magumu machafu. Leo tuko hapa, si kwa akili zetu wala kwa mawazo yetu, bali ni kwa neema ya Bwana. Haleluya! Lakini leo neno la Bwana linasema usilie, maana Bwana yuko upande wako. Usihuzunike, maana Bwana yuko upande wako. Usilalamike, maana Bwana yuko upande wako. Wewe unatembea unasema niko peke yangu, lakini Bwana leo anasema usilie. Hata mataifa wangekucheka, hata ningekwenda Kabale wangenisimanga, wangenisema, lakini neno la Bwana linasema Bwana yuko upande wangu. Haleluya! Usilie. Hata wangetucheka, hata wangetubeza, lakini leo Bwana anakutia moyo ya kwamba yeye yuko upande wako. Haijalishi ni nini unakutana navyo, haijalishi unaishi mazingira gani, haijalishi huna fedha kiasi gani. Mimi nadhani hata tungekupa milioni, yani fedha zote Tanzania hazitakusaidia kitu kama huna Yesu. Haleluya! Fedha tunatafuta tu ni za ziada, lakini leo neno la Bwana linasema hata wangetucheka, hata wangetusema, Bwana yuko upande wetu. Haleluya! Tutakwenda kusoma Yohana Mtakatifu. Tutaanza mstari wa 20. Nitasoma kwa vituo. Biblia inasema, amini amini nawaambieni ninyi, mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Haleluya! Sisi tutakuwa tunalia na kuomboleza, lakini huko wanatucheka. Lakini katika ulimwengu wa roho Mungu anajua nini tunachokifanya. Unapolia usijitazame kama wewe mjinga. Mungu anakuthamini, Mungu anakuheshimu. Haleluya! Hata kama sisi tunalia, wao wanatusema, wanatucheka, wanatutamkia maneno makali, lakini Mungu anasema hivi, sisi tutakapokuwa tunaomba sana, wewe unapomtumikia Mungu sana, huko mitaani wanakucheka. Wanaona unapoteza wakati, wanaona unapoteza muda, lakini thawabu yako iko kwa Mungu. Mungu bado yuko upande wako. Usimwangalie aliyo jirani yako kwamba kwa nini huyu yuko hivi, mimi niko hivi. Hata angekusema, Bwana anasema yeye yuko upande wetu. Wala hata kuacha, usikate tamaa. Haleluya. Watu wengi wamefika sehemu wanamtumikia Mungu, wakikutana na majaribu, wakikutana na mambo ya ajabu, mioyo yao inakata tamaa. Wanasema basi wewe Mungu haupo, basi wewe Mungu hausikii. Lakini leo nakuthibitishia ya kwamba neno la Mungu linasema hata wangekutukana, hata wangekubeza, hata wangekufanya nini, Bwana yuko upande wako. Pigia Yesu makofi. Lazima umheshimu aliyoko ndani yako, maana yeye ni kiongozi wako. Bila yeye inawezekana sisi tusingekuwepo, tungekufa miaka mingi. Nikiangalia wengi tumesoma nao, lakini leo hawapo. Namshukuru Mungu kwa sababu amenijalia neema hii. Mimi namshukuru Mungu, amenitoa mbali. Nikikumbuka amenitoa mbali. Lakini ninamheshimu Mungu, amenishika mkono mpaka leo ni mzima, pamoja na familia yangu, ni kwa neema yake, wala si kwa nguvu zangu mimi. Hivyo ulivyo ni kwa neema ya Mungu. Unapoishi ni kwa neema ya Mungu. Hata wangekusema, neno la Bwana linasema Bwana yuko upande wako, hata kuacha. Amini hivyo, unapotembea, unapolala, Bwana hata kuacha. Wao wanakutazama utu wako wa nje, lakini wa ndani hawauoni jinsi Mungu alivyo mkuu kwako. Haleluya! Tumetoka mbali. Mungu amekuleta hapo kwa Kusudi mazima, sio kwa akili zako. Japo unakutana na misalaba mingi, unafika sehemu unavunjika moyo, unakata tamaa, lakini neno la Mungu linasema hata wangekusema, Bwana yuko upande wako. Bwana yuko upande wako, anakuthamini. Hivi Mungu akikuthamini, binadamu akikudharau, haifai chochote, ni bure. Haleluya! Mungu akinithamini mimi, wewe ukinidharau haitanisaidia chochote, kwa sababu aliyo mkuu wa wakuu amenithamini mimi. Haleluya! Lazima tumtumikie Mungu katika roho na kweli. Lazima tumheshimu Mungu hata kwa fedha zetu. Lazima tumtumikie Mungu hata kwa matendo yanayoonekana. Amen. Bwana anasema hata wangetusema, yeye yuko upande wetu. Maana mataifa ni wale watu wasiomjua Mungu. Kila unaposikia kitu wanazungumza wao jinsi wanavyotaka. Unapopatwa na mabaya wao wanafurahi. Unapopatwa na dhiki wao wanafurahi. Bwana anasema tusiwatazame wale, maana yeye yuko upande wetu, yuko upande wa kwako, yuko upande wa kwangu, ndio maana niko hapa. Haleluya. Hata magumu yangejipanga kiasi gani, neno la Bwana linanitia moyo ya kwamba Bwana yuko upande wangu. Si wakati wa kukata tamaa, si wakati wa kumwangalia mwenzio. Songa mbele kwa hatua zako na miguu yako. Tumejifunza neno la miguu. Songa mbele kwa kumtumikia Bwana. Haleluya. Usikate tamaa, Yesu yuko upande wako. Anasema katika mstari ule, ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mstari wa 21, mwanamke azaapo yuna huzuni, kwa kuwa saa yake imefika, lakini akisha kuzaa hakumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Haleluya. Mtu akikutana na magumu huwa anachanganyikiwa. Yesu anatufananisha na mwanamke mjamzito ambaye anatakiwa kwenda Ifisi. Maumivu yanapomjia huwa anachanganyikiwa, lakini baadaye akipata kitu, amani inarejea ndani ya moyo wake, huzuni zinaondoka. Haleluya! Huzuni zinaondoka kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye anakuja kubeba mizigo tuliyo nayo. Usihuzunike kwa sababu Yesu yuko upande wako. Usikate tamaa kwa sababu Yesu yuko upande wako. Mizigo uliyojibebea umejibebea wewe, lakini yupo wa kukupokea, yupo wa kubeba huzuni zako, yupo ya kubeba majeraha yako. Wala moyo wako usikate tamaa. Mtumikie Muumba wako siku zako zote unazoishi, usikate tamaa, maana saa inakuja, hujui wakati. Haleluya! Anasema yeye atabeba hata huzuni zetu. Tutabakiwa tuna furaha, mahuzuniko yataondoka, masengenyo yatapita, kila kitu kitapita. Haleluya! Huu ni wakati wa Bwana. Utakapokuwa unapita kwenye mateso, usikate tamaa kwamba Mungu wewe haupo. Mungu yupo na Mungu anasikia. Haleluya! Mungu yupo na Mungu anasikia, wala Mungu hajakuacha, labda wewe umwache. Amesema usilie, maana yeye yuko upande wako. Haijalishi unakutana na mambo ya aina gani. Hebu tumtumikie Mungu kwa kufurahi kabisa kwamba hata kama magumu yamenikuta, Mungu yupo upande wangu. Ipo siku utapata furaha ndani ya moyo wako. Haleluya. Ipo siku hatutakuwa hivi unavyotuona. Utu wetu wa nje unaonekana umechakaa, lakini ndani Mungu yeye ndiye anayetujua. Mungu ndio shahidi. Haleluya. Unajidharau hapo ulipo, ila Mungu anakuheshimu. Haleluya. Unasema mimi kwa nini nakutana nayo? Yupo atakaye kufuta machozi, ipo siku yatakwisha. Haleluya. Alituumba kwa makusudi tuwepo hapa duniani. Alikuumba kwa makusudi ukutane nayo unayokutana nayo. Usikate tamaa wala usilie. Wala usilie. Ni Mungu anakuambia usilie, kwa sababu mbeba hiyo mizigo atakuja kwa wakati kubeba hiyo mizigo ulio nayo. Wakati wa Bwana ukifika umefika. Hata binadamu wangeamka 200 kukusagia meno, lakini Mungu akisema amesema. Wala hatikisiki na kitu chochote, wala hababaishi na kitu chochote. Haleluya. Wangapi walijua kwamba mimi siku moja nitahubiri?
Kwa mara mwisho nimehubiri sikukuu ya vijana mwaka 2000 sio na ngapi. Ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza. Lakini ninamshukuru Mungu kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Mawazo ya mwanadamu wala si mawazo ya Mungu. Haleluya. Mawazo ya mwanadamu wala si mawazo ya Mungu. Nimekuwepo nikicheza step na Isaka pale, ni shahidi. Tumetoka mbali. Lakini ni kwa neema ya Mungu tuko mpaka leo. Ni wangapi hawako kwenye viti hivi? Haleluya. Usilie, Bwana anasema yuko upande wako, wala usilalamike. Yesu yuko upande wako. Ipo siku hayo mambo ulio nayo Yesu mwenyewe atakuja kuyabeba, utabaki huru na utakuwa na furaha ya kutosha. Haleluya. Neno la Bwana linasema tusilie. Yesu anatufananisha na mtu anayeumwa uchungu. Maumivu yatakapomkuta mtu anachanganyikiwa, lakini baada ya kuzaa furaha yake inarejea. Pigie Bwana makofi. Nampenda sana Yesu, maana amenisaidia vitu vingi sana. Hata kama si fedha, kuna vitu vingine ni vya thamani hata kuliko fedha. Haleluya. Kuna watu wengine mawazo yao wanawaza tu kwamba Mungu nibariki nipate hela, lakini hata uzima tulio nao ni kwa ajili ya neema ya Kristo. Inawezekana tusingekuwepo, lakini Mungu amelinda familia yako, amelinda ndugu zako, amelinda watoto wako. Lazima umheshimu Mungu. Bwana anasema tusilie, maana yuko upande wetu. Wala usikate tamaa, Yesu yuko upande wako. Hata ungekutana na magumu kiasi gani, Yesu anasema niko upande wako.